Na huko.
Hello, hello, hello guys, welcome to Msafiree Show guys. Manze kama kawaida, kama kawa, mnajua kenye huwa tunafanya guys. Na kama uko na shida, kama uko na mpenzi anakusumbua, usikose ku reach out manze tukusaidie. Leo tuko na mgeni, nataka nimuite atuambie story yako nayo, shida yako nayo, tuone kama tunaweza msaidia guys. Stay tuned, make sure you subscribe, like, comment and share the video guys. Yeah. Tuambie jina yako, shida, yeah.
Mi naitwa Sharon, naishi Mombasa.
Aha.
Niko na mzee wangu anaitwa Amos, ndo niko na shida na yeye. That's why nimereach kwa Msafiree Channel anisaidie. Nasikia anatengeleza na kupeana advice kwa broken relationships, so ndo nime reach out aki anisaidie.
So mmedate na huyo Amos for how long?
3 years.
3 years.
Yeah.
Na mmekuwa mkiishi pamoja?
Tumekuwa tukiishi pamoja, but since mi niko na work Mombasa, akaniambia na come Nairobi kufanya job, so ikabidi to depart ways. So nikiwa Mombasa nauza kwa boutiques nguo kama hii yenye nimevaa. Then yeye hapa Nairobi anadili kwa kampuni, anafanya kazi zake hapo. So tumekuwa na issues, nikimpigia simu ashiki, sometime anani block, so hata nimeshindwa shida ni nini.
Na mmedate for how long?
Not dating, but we have stayed for at least 2 years. Ndio hiyo mwaka ya tatu akaamua ku move on to Nairobi cause ya kazi. Yeah.
So ni kama mmeoana.
Eh.
Na mko na mtoi?
Hatuna.
Mna mtoi?
Yes.
Mnangoja nini?
Tulikuwa tunapima, tunajua mtu kuwa na mtoto lazima upange maisha.
Eh.
Si eti una jump. It is just step by step.
Step by step.
Yeah.
Yeye alikuja Nairobi, akakuja kazi, akaishi huko.
Yeah.
Na uanga na kutembelea kuja Mombasa ama?
At first alikuwa anakuja once in a week. But so vile aliamua kukaa huku ati kazi, nikimpigia simu ashiki, ananiambia oh, ako stranded, hawezi toka, job ni mob, so hatuongei hata mingi sana.
Na sana sana usiku ukimpigianga simu uanga anachukua?
So most of the time usiku nikimpigia simu inakuanga imezimwa. So sijui shida ni nini.
Na mchana inakuanga on but usiku uanga ina simu.
E, mchana iko on, usiku inazimwa, na ukipiga hiyo mchana ashiki, ama akishika nakwambia niko busy, nitakucall hivyo.
So sana sana uanga mna communicate saa ngapi?
Kwa kufikia saa hii kucommunicate imekuwa shida. That's why hata nimeamua nikuje huku Nairobi nimtafute. Yeah.
Hiyo ni tricky hiyo kama akuongeleshi. Na ni kama unajua unaweza pata ameoa bibi mwingine na wewe uko hapo unamngoja wewe nini?
So kama ameoa at least angeniambia ameoa juu badala ya kuniacha mi namtumia pesa, anasema tunajenga, tunaweka pesa pamoja, namtumia ati anafanyia project nyumbani ya kujenga, but sioni hata anipei feedback. Yeah.
Eti wewe ndio kwani yeye ana do?
Anafanya kazi but anasema pesa yenye analipwa ni kidogo.
Na
So mimi natoa yenye niko nayo kwa biashara yangu, like the profit, nampatia, tunaweka pamoja ndio tufanye hiyo project ya kujenga.
Na nyumba huko Nairobi anakaa nyumba gani hapa Nairobi?
Hapa Nairobi aliniambia nakaa 3 bedroom, namlipia. So hata leo nataka niende nione hapo mali anakaa. Yeah.
Unajua guys already tuko kwa hiyo plot. Na hii plot naona si ya 3 bedroom. So fenye ulikuwa unakuja huko Nairobi, ulimuelezea unakuja Nairobi ama bado hujamuelezea?
Hata bado sijamwambia. Anaenda tu, naenda kumpata by surprise.
By surprise kwa nyumba.
Yes.
Kwa sure atakufungulia?
Yeah, niko sure, why not?
Na ukipata na kucheza unaweza fanya nini?
Kama ananicheza na ameamua ku move on, itabidi hata mimi ni move on. Juu ameniwestia time and money. Yeah.
Time and money. Money sasa ulimtumia pesa ya kujenga?
Yeah.
Ya kujenga ushago.
Yes.
Mlicontribute ama ilikuwa yako peke yako?
Okay, hapo tulikuwa tuna contribute. Mi nitoe half, atoe half, ama nitoe three quarter, atoe the quarter. So hiyo pesa ni contribution. Yeah.
Na penye alikuja huko Nairobi akaishi kwa hiyo nyumba, alikuwa amekwambia place anaishi ama hakukwambia?
Alikuwa ananiambia mali anaishi, anaishi 3 bedroom. So naye kwa mabeshte zake wanasema aishi 3 bedroom. So that's why nimepata namba beshte yake, nikamwambia nionyeshe mali anaishi. Yeye ndiye alinipea direction mpaka hapa. Yeah.
So guys, today is on a Sunday. Na si umesema huyu jamaa Sunday andange kazi.
Nyumba? Yes, kwa nyumba.
Ako kwa nyumba. So ndio maana tumekuja hapa leo Sunday, tuende kwa hiyo nyumba tuone kama tutapata huyo boy, si ndio?
Yes.
Yeah. So unaweza taka tufanye nini tukifika kwa nyumba?
Kama tutapata ako na mtu, maybe tuongee, tuone vile tutaelewana. Na kama atakata, then well and good, itabidi tuachane. Yeah.
Na hatuwezi shika simu yake tu sanitize?
We can, tunaweza angalia by the way. Hapo hakuna shida.
Na what if tupate pia wewe unamcheat? Unajua lazima pia wewe tutakusanitize.
Hakuna shida. We are free to do it.
So wewe unajiamini uko loyal?
Yeah, I'm loyal.
So kenye nakuuma sana sana ni nini?
Kenye inaniuma sana, huyu msee nimemsaidia, tumekaa naye 3 years, namsaidia kulipa nyumba. Sometimes ananiambia kazi iko chini, nampea food, but hata nikimcall pick calls zangu inaniuma sana, na vile nampenda inaniuma sana. Yeah.
So umespend pesa mingi sana kwake.
Sana sana.
Na penye mlikuwa mnakaa Mombasa, nani alikuwa analipa rent?
Mimi ndo nilikuwa nalipa rent by then, hakuwa na job. So vile alipata kazi hapa Nairobi, akaamua kumove to Nairobi.
Mbona pia wewe kuweka biashara yako hapa Nairobi kama kukaa huko Mombasa?
Niliweka biashara yangu Mombasa kwa sababu huko ndo najulikana sana. Unajua business ikiwa ukileta place yenye watu wajui kushika ni ile uta struggle. So that's why niliamua tu kubaki Mombasa, juu huko watu wanajua, biashara inaenda vizuri. Yeah.
What if sasa tupate hizo project zenye unasema ulikuwa unamtumia doa afanye hajafanya, unaweza taka kurudishia pesa yako?
Yeah, anirudishie pesa yangu kama project afanyi, pesa si anipatie. Yeah.
Sawa, so guys, tutaenda saa hizi kwa hiyo nyumba. Already tuko kwa hiyo plot. But jamaa hajui kama tuko hapa bado. Si hata wewe hajakupigia simu?
Ah, hajanipigia, hata mimi sijamwambia. Yeah.
So venye uko hivi ndio ulikuwa umetoka Mombasa asubuhi?
Ndio nimefika. Nikaamua niwatafute. Yeah.
Sawa. Director, utanifuata polepole kutoka nyuma ndio tufike kwa hiyo nyumba. Tutafute jamaa. So wewe hujawahi kuja huku kumtembelea hata siku moja?
Mimi sijawahi kuja huku. Ndio mara yangu ya kwanza kufika huku. Yeah.
Wewe unataka kujua si ungetembelea tu uje mahali bwana wako anaishi.
Ukipiga simu ashiki. Beshte zake ndio niliwatafuta, wakanionyesha hapa ndio mahali anakaa. Hii ndio mara yangu ya kwanza kufika.
Sawa.
Babe, mambo.
Poa sana.
Nimekuja kutembelea leo.
Unitembelea kimya kimya tu, mbona?
Nikipigia simu ushiki, sasa ndio maana leo nimeamua kuja.
Na wageni wote na makamera ni wakazi gani?
Hii kamera leo nataka ituonyeshe sisi wote, ndio hata nitumie mamako nyumbani tuone.
Nitumie kwa nini?
Nione vile nimepata kijana wake.
Ulijua aje unakuja kunipata nikiwa hivi?
Ah, marafiki zako walinionyesha mahali unakaa. Ndio maana nimekuja leo kukutafuta.
So marafiki zako ndio wamekwambia niko kwa nyumba leo? Hujui niko kazi?
Eh, wameniambia
Huyu ni nani kwanza?
Huyu ni kama bibi yangu.
Si kama bibi yake, mimi ndio bibi yake.
Ati bibi yake.
Eh.
Bibi yake aje sasa?
Mimi ndio bibi.
Babe, huyu mjui niambia kama uko na wife.
Na huyu ni nani?
Mimi aje niambia.
Babe, huyu ni nani?
Anaishi Mombasa. Huyu ni workmate.
Workmate. Kwani workmate anakuja
Mimi ni bibi yake. Tumekaa for long, one year. Sasa workmate aje? Mimi huyu ni bwana
Workmate na wako uchi na yeye pia ako uchi babe. Hebu niambie workmate kwanza lini?
Nilikuwa naoga, nilikuwa nataka kubadilisha ndio nimetoka tu kwa bafu.
Na huyu workmate akikuja si unamwambia avae vizuri ndio tujue ni workmate.
Mimi si workmate, msiniite workmate, mimi ni bibi yake.
Huyu workmate mgani anakuja hapa?
Mimi ni bwanangu. Mimi si workmate, ati workmate.
Unajua wasichana wa Nairobi wanavaanga hivyo, so huwezi ukajua.
Wasichana wa Nairobi aje? Eh? Babe, uliniambia nyumbani unajenga.
Huwezi ukajua hivyo ndio mavazi yao.
Nyumba iko wapi?
Nyumbani hapa sina, hapa ni Nairobi, nyumbani ndo.
Nimepigia mam simu ananiambia nyumbani ya ujengi. Eh? Iko wapi nyumba?
Huyo sijui mwenye umepigia, lakini kulingana na mimi naendelea na shughuli zangu.
Nimepigia mamako. Iko wapi nyumba?
Usitake kujua, nitakusurprise.
Shughuli zako gani? Aya babe, uliniambia unaishi 3 bedroom. Naona hapa tuko single room. Single room.
Maisha ya Nairobi ni ya kutafuta, si ya kukaa.
Eh. Mbona kila end month unanipigia simu unataka rent ya 3 bedroom unaishi single room?
Usitake kutulipe nyumba ndio nipanue vitu nafanya.
Unapanua vitu unafanya. Mimi nakosa hata kushuka, babe, nakosa hata kushuka ili nikupatie pesa utuendeleze, lakini wewe
Project mingi mingi, kuna ma project nafanya. Sasa ni venye wewe mwenyewe umeamua hivyo. Wewe umeamua hivyo mwenyewe.
Hajawahi kuambia ameoa?
Mimi aje niambie kitu kama hicho. So nataka uniambie sasa, wewe nataka uniambie mimi na wewe nani anachezwa?
mimi ndio nataka kujua wewe ni nani.
Mimi ni bibi yake.
Mimi ndio bibi.
Mimi ni wife yake. Mimi ndo naishi naye.
Mimi ndio bibi yake.
Mwenye anaishi na bwana ndo bibi.
Eh? Mimi tumeoana miaka 3.
Mimi ndo bwana, huyu ni bwanangu.
Eh?
Mimi mmeoana, wewe umemwacha, ulimwachilia kuja akae na nani?
Nataka kujua wewe ni nani. Si ati nilimwachilia, nilikuwa nafanya kazi.
Mimi ndo namtunza, mimi ndo najua chenye anakula, mimi ndo namlisha. Mimi ndo namkalisha hapa. Usizi hapa si kwake kwanza. Hana nakwambia hapa ni kwake.
Hapa ni kwake, ni mambo na marafiki zake hapa ndio anaishi.
Marafiki wamekwambia, lakini wewe hujui hapa kama ni kwake ama kama ni kwangu.
Eh? Babe ni nani? Uliona nini kwa huyu?
Hapa ni kwangu.
Ama juu vile ni mweupe na mimi ni mweusi babe. Eh? Niambie uliona nini kwake? Eh? Huyu Ama uliona hizi marangi zenye amejifunga kwa kichwa?
Hebu ona kwanza vile uko na matuta tuna watu.
Babe.
Hebu nacho juu ya hizi matuta. Hebu ona kwanza kwa kichwa kuna matuta.
Eh? Kwani uliona hizi rangi zenye amepanga kwa kichwa babe?
Hebu ona matuta.
Hebu wewe niambie leo.
Hebu ona.
Eh?
Hebu ona wewe.
Babe, niambie leo, mbona unitaki?
Wewe sasa huyu ni nani? Huyu ni madhe.
Eh?
Hebu muangalie
Tulia, tulia,
Babe, hebu niambie kwa
matuta.
Huyu anasema ako hivi, ana save.
nini unitaki? Eh? Mimi niko hivi juu na save.
Ana save nini sasa? Babe, sasa huyu ni nani?
Eh?
Hebu muangalie matuta.
Na save tujiendeleshe kwa maisha. Ili maisha yetu ya
Sasa
tulia,
baadaye tusikuje
sasa hivi nani akutake?
tulia, tulia, tulia niongee.
kuhangaika. Eh? Hebu ona huyu.
Bro, ati unapenda nani?
Eh? Tuambie leo.
Huyu shida ya huyu ameenda kukaa sana Mombasa. Hata nikimpigia simu hataki kushika simu zangu, ama akishika simu ananiambia tu nitakuja, nitakuja.
Babe, sema ukweli, hii ni kamera.
Na mimi ni mwanaume.
Babe, sema ukweli.
Mimi nikiwa mwanaume niko na feelings. Nitafanya nini?
Kwani mimi ndo ndovu, sina feelings.
Lazima nitafute mtu wa kunipanguzia nyumba, mtu wa kunipanguzia nyumba.
Mimi sina feelings.
Hii nyumba inafaa kupanguzwa, inafaa vyombo inafaa kuoshwa, kitanda inafaa kukua spray.
Eh?
Sasa nitafanya nini?
Wewe unalia kila siku shida ya pesa, shida pesa. Kumbe umekuja kulisha wanawake.
Sio kulisha.
Wewe
Eh?
Unajuaje kama ananilisha?
Eh?
Wewe unajuaje?
Umekuja kulisha wanawake.
Unajuaje kama wewe unajuaje hapa ni kwa nani?
Mimi nakutumia pesa nimeshindwa hata kwenda salon kushuka.
Wewe unajuaje?
Pesa ziko, wewe
Eh?
Ati pesa.
usitake kujua.
Pesa ziko wapi?
Usitake kujua.
Haya basi, kama pesa ziko nyumbani, hujaamsha nyumba, nipatie pesa zangu zenye nilikuwa nakupea kujenga.
Siwezi nikakupea pesa sasa.
Eh?
Mimi si mwanafunzi uniitishe tu vitu.
Hapana, si eti the matter of mwanafunzi.
Mimi ni mwanaume, utaona kazi nimefanya.
Nataka pesa yangu.
Babe, huyu ni wife wako, uje niambia kama umeoa.
Eh? Hata nimekuja leo ndo nashindwa.
Umeoa hii kitu iko na hizi matuta.
Eh? Hebu ona huyu.
Mbona hujawahi niambia?
Eh? Ona huyu vile anakaa.
Mbona babe hujai niambia kama umeoa huyu madhe?
Eh? Ulienda kutafuta farasi ya manywele mingi, ukaniacha mimi.
Mimi hebu mwangalie.
Eh, babe, leo nataka uniambie tu kweli. Eh?
Mwache, achana na bwanangu.
Huyu ni bwanangu.
Ngoja tusolve pole pole.
Huyu si bwanako.
Hebu achana na bwanangu. Hebu achana na bwanangu.
Eh?
Hebu babe mwache.
Nataka leo niambie katikati ya mimi na huyu unachagua nani?
Bro, umeoa nani hapa? Hebu sasa chagua.
Eh? Niambie katikati ya mimi na wewe unachagua nani?
Hakuna hata mtu sasa nitataka kwenu.
Kwa nini?
Juu sasa
Eh?
Wewe huwezi
naona ni kama mimi
Nimespend.
niacha wewe, usiniambie unaniacha.
Nimespend.
Usiniambie.
Bro, mmedate na huyu for how long?
Huyu tumekaa 1 year. Sasa ndio tunashika mwaka ya pili.
Na mnaishingi pamoja ama unaishingi peke yako?
Tunaishi na yeye hapa. Mimi naishi na yeye.
Mimi
Hajai kuambia ameoa.
Kama bwanangu aje niambia.
ndo natuma pesa.
Mimi aje niambia.
Eh? Unakula pesa yangu na unaongea mbaya msichana. Eh?
nyinyi wote mtatulia,
Wewe, mimi nafanya kazi.
Si ati natulia.
mtatafuta mtulieni niwaambie,
Hakuna cha
Unakula pesa yako.
tulieni niamue.
Pesa yako matuta ziko hivi, mimi najitegemea na pesa yangu.
Mimi ndio kuamua.
Ni yangu.
Tulieni niwaambie, tulieni niwaambie, tulieni niwaambie, tulieni
Hii nywele ni yangu juu najipanga.
Wewe hebu niambie wewe unasemaje?
niwaambie.
Huyu ni nani na ni nani kwako na mtaishiaje? Mimi nitaishiaje kama uko na huyu?
Wacha niende nitafikiria mtu nitatafuta baadaye.
Hakuna kufikiria, nataka
Juu
Hakuna leo
uniambie.
saa hii
tunataka kujua unatuambia katikati ya huyu mwenye ameweka marangi kala mingi na mimi unataka mgani?
Kwanza hakuna kufikiria hapo. Nataka mimi uniambie. Eh.
kumbuka hata wewe una mtoto wangu. Ako na mimba yangu saa hizi.
Ndio sikatai sina mtoto. Eh?
Mbona ionekane bro?
Na mbona
Mbona ionekane?
Mimba iko.
hujaniambia umeoa uko na mimba?
Mimi niko na mimba yake.
Ako na mimba.
Mbona hujawahi niambia
Mimi siwezi mwacha.
Ya how many months?
umeoa uko na mimba?
Iko na miezi 5. Mimi siwezi mwacha. Mimi simwachi.
Miezi 5 zinafaa kuonekana.
Mimba iko, nasema mimba iko, mimi simwachi.
Ako na mimba yangu, so ni lazima ni take care ya mimba yangu, mtoto wangu akizaliwa.
Ha? Babe, si ungeniambia?
Juu wewe hujanipatia hata mmoja.
Hapana, sijakataa, sijakupea.
So ungekuwa umenipatia
Umeitaka kumpea akakataa.
Eh, jibu.
hataki hata kuja kuniona. Sasa mimi nitafanya nini?
Unajua hata yeye anasema anakupigianga simu uchukuangi simu.
Eh, mbona ushiki simu zangu? Nikikupigia, oh, niko kazi, niko busy.
Juu mara mingi juu yeye maisha yake ni ya huko Mombasa.
Nikikupigia jioni umezima.
Mimi sijui mambo anaendelesha Mombasa, kama anaendelea mambo yake.
Maisha yangu ni ya Mombasa, sikatai, juu najenga na kutumia hiyo pesa tujijenge, lakini ona umekuja
Unajenga ukiwa Mombasa.
Umeipeleka kwenu? Umeipeleka ushago?
umetafuta nywele za farasi.
Hajawahi nipeleka ushago. Tunaishi tu hapa Nairobi.
Nilikuwa nataka
So umejua aje amekuoa?
Ona hata ajui mama yake.
kumpeleka.
Si nimejua juu naishi na yeye ni bwanangu, akitoka job tunakaa na yeye hapa na ameshanipea ball, sasa ni bwanangu. Mimi ndo nasema sasa ndo bwanangu, nitaishi na yeye kwa maisha yangu.
Au utaishi na yeye kama niko hapa bado, auishi na yeye.
Sasa yeye ndo atachagua nani anataka. Kwanza hebu niambie sasa hivi nani unataka?
Babe, chagua.
Juu mimi siwezi muacha.
Hata mimi simwachi, hata mimi simwachi.
Hata mkikuwa na yeye mimi simuachi.
Leo anachagua.
Haya, tunajua nani bibi yake, tunamjua leo.
Ni mimi mwenyewe ndaamua. Ni mimi mwenyewe ndaamua kwa sababu saa hii situation ni ngumu.
Tunajua leo.
Babe, rudi hapa,
Wacha niende
Hakuna
kwani unaenda wapi?
nitaamua.
station ngumu.
Leo unachagua.
Mimi ukinichukua kuniambia kama station zako kama ni ngumu.
Eh? Mimi ukinioa uliniambia tutakaa kwa raha na shida.
Hebu niambia.
Sasa tena imekuwa raha, umeanza
Huyu huwa
Wewe hujaniambia
kunipigia.
anakutumia do.
kama unatumanga do na huyu, mimi hujaniambia.
Huwa anakutumia, nataka useme ukweli bro.
Alikuwa anatuma kwa saa hizi alisimamisha kwa sababu mimi siwezi nikajua.
Si nilikuwa natuma.
Sijui marafiki nimemwambia pesa ziko, kama anataka nitamrudishia pesa zake, mi niendelee na huyu nimechagua huyu.
Na hiyo pesa iko wapi? Na hiyo pesa iko wapi? Mm.
Babe,
Acha maisha yangu yaende.
Unaweza hata kurudishiwa pesa yako.
mimi naweza taka nirudishie pesa yangu. Kama ameamua kuendeleza na huyu mtu wa rangi za farasi, ni sawa, nirudishie pesa yangu niende.
Pesa gani tena? Hapa hakuna pesa yako. Ati pesa yako urudishiwe, hakuna do zako. Ulikuwa unatumia mwanaume aje pesa wewe?
Namtumia juu alikuwa bwanangu.
Hakuna pesa yako hapa wewe.
Tulikuwa tunajenga, lakini nimepata habari ya jengi.
Ati pesa.
Sasa utakuja polepole
Sasa leo nataka nirudishie.
Hebu kalishe matuta huko, hapa hakuna ati do yako.
utakuja polepole tufanye arrangement, Nijue venye pesa yako itarudi. Sasa wewe na wageni wako venye mlikuja, endeni.
Mimi nataka pesa yangu saa hii. Hatuendi. Hii kesi lazima tumalize hapa ndo nitoke.
Hatuwezi maliza hapa kwa sababu saa hakuna kitu inaweza fanyika.
Tunamaliza hapa.
Hata kama ni bank, hatuwezi fungua bank hapa.
Eh?
Bank iko huko.
Bank.
Tukupea mpaka lini unaweza rudisha hiyo pesa?
Saturday.
Saturday. So tukupe all of one week.
Saturday. Yeah.
Sasa babe umeamua kuchagua huyu.
Hakuna wana babe, umeambiwa hutaki au
Nenda.
Eh?
upendwi. Hebu toka.
Juu ya hizi nywele za farasi.
Hebu toka, leave my house alone.
Eh?
Sasa
Toka.
Babe, umeamua kuchagua huyu juu ya hizi nywele za farasi babe.
Toka. Toka. Hebu toka. Hebu toka. Umeambiwa hutaki. Toka bana.
Eh?
Toka kwangu. Toka kwa nyumba yangu.
Eh? Babe umeamua kuchagua huyu.
Amesema hakutaki, toka kwa nyumba yangu.
Huyu. Angalia vile anavaa.
Peleka matuta na huko.
Hata mamako atamkataa.
Wewe enda, wewe enda.
Enda huko. Sasa mbona nikatae wewe?
Angalia vile amevaa. Eh?
Sisi ni wa siku hizi.
Huyu hakuna mahali unaweza pelekana na
Wewe enda
Ni
yeye.
sasa.
digital. Hebu toka wewe, peleka matuta na huko. He babe, huyo ndo sasa mwanamke ulikuwa sasa ndo mwanamke sasa ulikuwa na yeye.
Sijui vitu zingine, sijui mambo ingine hadi ilitoka wapi.
Ulikuwa una date chokora sasa. Sasa babe wewe sasa.
Sababu Bebu, pole pole pole. Vumilia.
Bro, unajua kama upendi msee unafaa unamshow. Unajua sasa umekosea demu mwingine wanga anakutumia pesa, kuna future nataka mjenge nyumba.
Alikuwa anatuma, si ati amekuwa akituma kila siku. Hiyo tulimalizia hapo. Ni mambo, acha tu, ni mambo ya kinyumbani tutasolve. Bebu usiongee.
Sasa approximately pesa amekutumia ni kama dongapi?
It is not more than 100K. Less than 100K. Nitamtafutia tu pesa yake nitampatia Saturday.
So nini ndio ilifanya ukaamua kumcheat?
Ya kukaa sana Mombasa, hataki kunipea time yangu, mambo mengi tu. Sasa mimi ni mwanaume nakaa huko Nairobi, nitakaaje Nairobi, vyombo chafu, nyumba chafu, nini, lazima utafute mtu wa kukusaidia.
So umechagua huyu, unataka kukaa na huyu.
Nimechagua huyu juu hata ako na mimba yangu tuna expect.
Na utarudisha pesa?
Pesa yake nitamrudishia kama sitaki mambo mingi.
So tukupee mpaka Saturday utarudisha pesa.
Saturday nitakuwa nimempea pesa yake.
Tutakujia ama utatuma kwa M-Pesa?
Nitamtumia. Si hata sitaki kurudishwa mtu hapa. Sitaki arudi na wageni wake hapa na makamera. Akae huko kabisa.
Sisi si wageni bro, sisi tunafanya kazi. Ni kazi tulipewa tunafanya, unaelewa? So sisi si wa.
Angeniambia anakuja na wageni na makamera ningejiandaa, lakini kukuja tu surprise no.
Na wewe ukiingia kwa relationship huku unajua huyu jamaa ameoa?
Mimi sikujua, sasa nitajuaje? Mimi aliniambia tu hata ana dem waliachana. So mimi sasa nikamkubali, mimi akakuwa wangu, mimi nikaanza kuishi na yeye.
Sawa bro, so tutakuja hiyo Saturday turudishie pesa bro. Umrudishie pesa yake ndio kila msee aishi maisha yake, si ndio? Ama kuna kitu kingine unaweza taka kuongea?
Hakuna kitu nitaongea saa hizi.
So umtaki.
Huyo simtaki. In short simtaki kabisa.
Na sasa unajua kama utaki msee ungemwambia mapema.
Si ndio hivyo nimemwambia ajipange juu yeye bado msichana anaweza kupata mtu mwingine. Waendelee na maisha.
Hiyo ni trick ba. Sawa basi poa.
Haya, asante.
Haya, tutakuja Saturday.
Haya.